Ah, tulia. Hakuna cha wala nini. Yaani bora nilivyokukuta. Hebu sikia Lucy. Sitaki unikwaze na usitaki kuniharibia siku yangu. Sawa eh? Tulishazungumza pale mambo mengi. Ukanambia unataka nirudishe gharama zote ulizotumia kipindi unamzaa Rob. Nikakubali.
Ndiyo.
Si ndio? Eh? Sasa inakuwaje yale mambo ambayo tumezungumza mimi na wewe na yakuta nyumbani?
Nyumbani?
Nyumbani ndio.
Mimi nyumbani kwako sipafahamu Raji.
Kwamba uelewe au?
Nielewe nini sasa? Kutana pale nimewarudisha watoto nyumbani, ndio nimekuja tuonane na wewe.
Sasa kama upafahamu, ni mtu gani mwingine ambaye anaweza kupeleka hizi taarifa nyumbani? Kwa sababu mimi ninavyozungumza mimi na wewe pale, palikuwa na mtu mwingine pale?
Hapana, tulikuwa mimi, wewe na watoto.
Sasa imagine tukio la kwanza nalikuta nyumbani, napewa hizo taarifa. Ni nani mwingine ambaye angefikisha taarifa nyumbani kama sio wewe? Lucy, utaniona mbaya. Nakwambia tu utaniona mbaya. Sawa eh? Na zile ahadi ambazo nimeahidi. Naomba unisikize kitu kimoja. Nafanya uchunguzi kwenye hili. Endapo nitabaini kama wewe ndio uliyefikisha taarifa pale nyumbani, aisee, utaniona mbaya.
Bora ufanye uchunguzi, mimi sihusiki katika hilo.
Nimemaliza. Kwa heri.
Wewe unaenda kulala na mimi? Asikuzingue yule bwege yule, asikuzingue kabisa. Sawa. Mimi nitakuvuta wewe, alafu bangi, pombe na kunywa. Wewe unanielewa wewe? Sawa wewe mama, unaongea nini wewe? Wewe kaba wa kiume. Wewe kaba wa kiume, wewe kijacho. Unajitia kutia mimba kwa wanawake wewe. Wewe baba kijacho wewe. Ama unisikie au? Wewe baki na stress zako huko. Wewe nakula huku maisha huku. Njoo huku wewe baba kijacho. Kaba mwanaume mkubwa wewe. Unajitia unajua kutongoza wanawake. Bangi nitakunywa na pombe nitavuta. Mimi.
Mke wangu, ndio hatua uliofikia.
Wewe kibaka unataka nini?
Ndio hatua uliofikia.
Kwenda huko. Unataka nini?
Sikiliza mke wangu.
Hebu
Naomba uingie ndani. Yaani namna hii ni aibu. Ni aibu watu wanapita hapa wanakuta Ni aibu mke wangu, ingia ndani bwana.
Nasema nini wewe malaya wewe? Niingie ndani ukanifanye nini?
Nikakufanya nini?
Unataka ukanifanye nini wewe?
Nikakufanya nini? Au watakuwa wamekufanya nini ulikotoka huko?
Acha. Huyu mume wangu ndo atanitia mimba mimi leo.
Umedondoka Hebu simama bwana.
Hebu niache huko.
Simama bwana. Wewe unaniaibisha hapa bwana.
Nimesema hivi wewe.
Sasa kuna watu wanatuona nini huko? Aibu gani hii jamani?
Yaani umejua kunifurahisha wewe. Yaani katika wanawake wote niliokutana nao, wewe umenifurahisha, sio mwongo.
Jamani, kweli?
Sana.
Mimi pia nimeenjoy sana siku ya leo.
Nimeenjoy, yaani umenipa vitu vyangu vile vile.
Naona uliona haitoshi. Siku ile nimekukuta kule guest na kuonesha SMS, ulikataa, nikaamua kukusamehe. Lakini pia umeona haitoshi, ukaamua mpaka ufike mpaka nyumbani kwangu. Nikikuangalia umri wako, unaweza kufanya kazi vizuri tu na ukafanya malengo yako, lakini ninachokushauri, usipokuwa makini, wakati kichwa cha juu kinaumiza kichwa kitapata wapi hela? Kichwa cha chini kinapoteza hela. Naomba useme. Choma ndani.
Mpaka nachanganyikiwa, sijui hata nianzie wapi. Mimi nimekuomba unisaidie, lakini cha kwanza kabisa unaanza tu unaniharibia kabla sijatimiza hata lengo langu. Mbona unanikosea? Mbona unanikosea sana?
Jamani, shoga yangu, kuna nini?
Kuna nini nini? Wewe jana nimekuonyesha nini wewe?
Mimi hakuna nilichosema jamani.
Jana wewe sijakuonyesha picha nikakwambia unisaidie anakoishi Baba Robi wewe.
Lakini rafiki yangu, unajua mimi nilivyofanya vile kama ulivyoambiwa, niliona kama nakusaidia. Hivi unaona kweli nimeharibu?
Yaani hujanisaidia ndugu yangu. Moto alioniwakia Raji. Sasa sijui hizo taarifa umempa nani? Nashangaa tu ananiambia nyumbani kumechafuka. Mimi ndo nimepeleka taarifa kwao, wakati mimi hata kwake anapoishi sipafahamu.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, unajua mimi nilifanya vile kwa kukusaidia. Nikajua hivi, akijua mke wake kwako haitakuwa ngumu. Umenielewa?
Aise. Basi mimi mwenzako sikuelewa, nikajua ndo umeenda kunichoma, maana huo moto alioniwashia Raji sio wa kitoto, nimewashiwa moto. Sijui unaelewa moto.
Jamani, hata huyu rafiki, yaani mimi nimemwambia tu kwa wema, sio kwa ubaya. Umenielewa? Nikajua wewe unakusaidia kwa sababu akijua mke wake lazima atasema ehe, mume wangu una mtoto yoyote ulishawahi kuzalia nje? Ni lazima angemuuliza. Ndio maana amekuja kuwasha wewe moto.
Basi shoga yangu, kama ulivyofanya kunisaidia kufuata kule kupeleka taarifa, naomba unisaidie ukamwelekeze Raji, maana maelewano hayapo na ahadi zote alizoniahidi amevuruga.
Usipate shida rafiki yangu. Wewe nenda, mimi nitaongea naye.
Sawa, mimi nashukuru, naomba ufanye hivyo. Yaani kama ulivyofanya huko, basi utengeneze na huku, maana jambo langu halitakamilika kabisa. Nashukuru sana, naomba ufanye kama ulivyofanya mara ya kwanza. Mimi ngoja niendelee na mambo yangu.
Nenda bwana, usipate shida. Mimi niko ndani nitaongea naye.
Haya, nashukuru jirani.
Haya.
Wewe vipi? Acha kusumbua wewe. Wewe umeelewa? Acha kusumbua wewe.
Unajua huyo bwanangu nataka sasa sikia sasa.
Acha kusumbua kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi?
Unajua nini?
Kwani shilingi ngapi?
Mwanangu mimi anazingua.
Kwani shilingi ngapi?
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Hivi kwani shilingi ngapi? 2000. Achia kwani 2000? Hivi 2000 au?
Unatoka wote au mimi bwanangu anazingua, mwanangu anazingua.
Anazingua mimi nitamgonga vibao visako vya kutosha wewe.
Basi twende bwana.
Acha kusumbua. Achia, achia. Ndio mzingua babu, umeelewa? Mama ndio sengi wake naye wewe.
Unaenda wapi wewe? Wewe ndo bwanangu wa maisha yangu, sawa? Utalala usiku mzima leo, sawa? Usinizingue wewe. Wewe utajuta. Naenda wote.
Wangu, unaona sasa ulichokipanda kwenye ndoa ya mwenzio? Nikwambia umshauri mambo mazuri haya, leo unakiona hicho ulichokipanda kwenye ndoa ya mwenzio.
Sasa mume wangu mimi ningemshauri nini? Haya ni mambo ya ndoa. Umeona? Mimi leo namshauri hivi. Kesho akipatana na mume wake hatajua kama mimi nilikuwa namshauri kibaya au kizuri. Hivyo basi tumchukue tumpeleke nyumbani. Ndio msaada uliobaki.
Mimi siwezi kumuokota mlevi, labda hiyo kazi utaifanya wewe. Kwa sababu wewe ndio uliyoyatafuta haya. Mimi siyataki kama mambo kama haya.
Tuko wote.
Tuko wote.
Inabidi tusaidiane. Sasa mimi siwezi kumbeba peke yangu.
Haya, anza hiyo kumchukua.
Sawa. Damariamu. Damariamu.
Amka mama.
Subiri
Wewe hamna kuichapa hapa, haichapi mtu hapa.
Ah, tunaomba uinuke mama.
Mbona sio basi kupeleke nyumbani.
Wewe afu ndawazingua yangu, nawazingua mnajua. Mnataka mkanifanya hamna kubaka mtu hapa.
Mama tulia, tukupeleke mazingira salama.
Hamna mkanibake au.
Hamna.
Damariamu subiri basi.
Tunakupeleka nyumbani mama.
Kwani wewe nani kwani?
Mimi jirani yako.
Hakuna kuichapa nikwambia wewe.
Sisi tunakupeleka mazingira salama mama.
Hakuna. Niache. Hapo wewe naona unataka na wewe.
Hamna.
Unataka kunywa.
Hamna, mimi nakupeleka tu nyumbani. Nakupeleka tu nyumbani.
Unataka nini?
Ah, sisi tunakufikisha tu nyumbani. Ila mke wangu, unaona sasa matatizo kama mimi siyapendi.
Uko hamna bwana.
Basi wewe tumsaidie tu ama mambo mengine
Ukimwaga hapa na kuzingua, umeona?
Sio tumsaidie, ila wewe ndio uliyokitafuta
vipi?
Ukimwaga vyangu na kuzingua.
hicho.
Mlevi wa mwagi pombe. Ukimwaga hapa kuzingua wewe.
Basi utulie tukufikishe nyumbani.
Unataka kufanya nini?
Nakupeleka kwa mume wako.
Ukaichape au?
Ah, wewe mama sasa unanitukana.
Hapa kitu hapa. Mama mniache.
Wife.
Abe mwanangu.
Huyo akalale, muda umeenda sasa hivi.
Eti? Kweli. Mwanangu Jonathan. Kalale mwanangu, kapumzike kesho shule. Nenda kalale.
Anko. Nenda kalale bwana.
Bye.
Siku mwema eh?
Haya, bye.
Eh. Vipi mtoto?
Safi. Abe.
Unajua wakati mwingine kuna vitu vingine sio vya kuona. Sasa kama nani nyimbo hizo ambazo anatoa sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Tubaki tunaangalia wenyewe.
Wife. Hello. Kuna hata amebarikiwa bwana. Hebu cheki, yani dada ana vitu vyangu kabisa. Cheki ule mzigo bwana. Eh? Cheki ile rangi kwanza. Unaiona? Eh? Mkango unaiona? Ah, ila kuna watu wanajua. Hello. Hivi Mungu anaumba. Hmm? Wife. Ah, Mungu anaumba. Hello. Cheki ule mzigo. Yaani hapo light kama mimi ningekuwa naigiza. Ningekuwa mwigizaji. Haki ya Mungu ile kundi lazima ningelitafuta.
Tuendelee bwana, endelea nani. Tuendelee kwa.
Semaga kama tusiseme. Haya sawa.
Yaani yule mkaka jamani alivyo msafi, cheki. Amependeza. Mweusi mrefu, kapendeza kweli. Aisee. Hatari sana. Hey.
Umemaliza?
Mbona umekasirika hivyo mama?
Ah, umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Kwa hiyo umefika sehemu sasa unanidharau.
Kwa nini?
Kwa hiyo unamsifia yule kule. Ina maana mimi ni kigogo. Mimi ni skeleton hapa nilipo.
Jamani.
Au mimi msukule. Yaani kweli kabisa unasubutu kumwambia mume wa familia, baba mwenye nyumba. Unasubutu kuniambia kwamba unapenda weusi. Ina maana kwa hiyo sasa wewe unaona mimi mweupe, hii rangi ni nyeupe.
Mume wangu, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Kumbe sasa naona sasa hivi tumeanza kupandana kichwani.
Wala hapana.
Kwa hiyo mimi nikaongeza mke wa pili hapa nyumbani, wewe naye unaongeza mke mume mwingine, si ndio?
Hatuko hivyo. Mimi napenda tu jinsi alivyovaa, alivyopendeza hivyo. Kwani wewe huoni?
Kwa nini wewe mwanamke una mioyo mingapi? Kwa nini umsifie mwanamume mwingine wakati mimi nipo na wewe hapa?
Sijamsifia kwamba labda kimahusiano, hapana. Naangalia muonekano wake.
Sasa jamani, hata kama tuseme sina kifua, ndio mpaka umsifie yule, hata kama sina kifua, hiki hakikuridhishi jamani, hakikutoshi.
Aisee.
Kwa nini unanicheka?
Hiki haikutoshi.
Hapana mume wangu, umenifurahisha tu ulipovua. Umevua mpaka shati jamani. Hebu vaa bwana.
Unaniuzi, unaniuzi.
Kwa vitu vidogo kama hivyo bwana. Mbona mimi sijasema chochote kibaya?
Kwani sio mwanamume mwingine? Kwenye TV kweli? Sawa. Sema umemsifia. Naona umempenda sasa, si ndio?
Hapana.
Mimi unipendi, si ndio?
Nakupenda sana mume wangu, nakupenda. Njoo tuendelee basi tuangalie.
Aende nani? Aende nani?
Mbona sasa umezima tena?
Unauliza? Unauliza?
Ni mwanaume wewe.
Ndio maana humu ndani umeme unawahi kuisha. Sasa kipindi tunakaa hapa na anko.
Mume wangu umefika mbali.
Ipo hivi. Ndio maana humu ndani umeme unaisha mapema. Kipindi tulikuwa na anko, tulikuwa hatutumii unit nyingi kama hizo. Ndio maana umeme humu ndani unaisha mapema. Kumbe ukikaa hapa kazi yako ni kukagua mwanamume gani mzuri, mwanamume gani mzuri, mwanamume gani mzuri. Beatrice, kumbe ndio ambacho unakifanya. Sasa kwanza sasa hivi nabadilisha maamuzi.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.